Okay, karibu sana, karibu sana, karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji. Leo tuko katika ukumbi wa sherehe kama unavyoona. Sisi ni timu Pangasherehe. Ukizungumzia timu Pangasherehe basi tunafika popote pale ambapo huduma inapatikana, ukiwa mpambaji, ukiwa ni MC, lakini pia sisi tunakufikia na kuwaka katika orodha moja. Unajua tunaweka watoa huduma sehemu moja. Lengo kubwa ni kuwatoa huduma wakutane sehemu moja, lakini pia wafanye kazi pamoja, upate idea, ushare. Leo niko katika ukumbi huu ulivyouona umependeza kabisa, ni ukumbi wa aina yake, ni hall nzuri kabisa. Na hapa tuko na mama ambaye yeye ni mpambaji, atatuelezea majina yake kamili, lakini pia atatuambia kupamba kama hivi, uzuri wa namna hii kama Ulaya au kama tuseme kama Kongo, yes, anapamba kwa gharama gani au yeye anapatikana wapi, lakini pia atakueleza shughuli zake pia kiujumla, yani atakupa full location. Mama, karibu.
Asante.
Mambo?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Nashukuru kukufahamu.
Na mimi nashukuru kukufahamu.
Kwa majina kamili unaitwa mama nani labda?
Mimi naitwa Jemima Richard au naitwa Jemima tu.
Jemima tu, mama Jemima.
Ndio.
Okay. Una mtoto wa kike?
Nina mtoto wa kike.
Nadhani atakuwa hajaolewa.
Wameolewa wawili, mmoja hajaolewa.
Huyo mmoja nitadili naye. Huyu ni mama mpambaji, yeye ndo anayepamba hapa na kama unavyoona amazing. Yaani sijui nikwambie nini, lakini macho yako yanaona kama mimi. Kwa hiyo kama unaona kama mimi basi hivyo ndivyo ilivyo, na ipo zaidi ya hivyo. Mama, karibu utuelezee kwa kifupi unapatikana wapi na shughuli zako unazifanyaje fanyaje. Karibu, hii mic ni ya kwako kwa muda huu.
Asante.
Waambie wapenzi watazamaji jinsi unavyopatikana, waelezee mitandao ya kijamii na pia waelezee location unapoishi wakikutaka na nini hivyo. Gharama zako nafikiri ni za nafuu kabisa. Hebu waambie wapenzi watazamaji.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Jemima Richard au Jemima tu. Ni mpambaji lakini ni MC, nafahamika kwa jina la Jemima tu, MC Jemima tu. Mimi napatikana maeneo ya Moshi Bar, maeneo ya hapa ulipo ukumbi wa Moshi Bar. Ukitoka Mombasa ukivuka reli mkono wa kulia, basi hatua kama 3, 4, 5 utakutana na Jemima ambaye ni MC lakini ni mpambaji. Ndio niliyopamba ukumbi huu, nashughulika na mambo ya ukumbi. Ni mpambaji kwa kweli. Leo tumepamba mahafali ya Julius kijana wetu, lakini nimekuwa mbunifu nikaamua kutumia bendera ya taifa. Yule kijana amesoma nchi za nje, amesoma Ubelgiji. Kwa hiyo aliposoma Ubelgiji, kwa hiyo leo tunamfanyia mahafali, nikapata tenda ya kupamba, nikawa mbunifu. Pamoja amesoma taifa la nje, lakini nikapenda niweke bendera ya taifa la Tanzania. Nimeweka bendera ya taifa ili apeperushe bendera yake kwa ajili ya gradu ya leo. Kwa hiyo ninashughulika na mapambo, niko ukumbi wa Moshi Bar, ni ukumbi mzuri unaingia watu 800 mpaka 1000. Kwa hiyo leo ni shughuli fupi tu ya mahafali watu 250. Asante sana ndugu mtangazaji, nipo kwa ajili ya huduma. Bei zangu ni nafuu, ninapamba 800,000, 900,000, milioni kama kazi ya leo ya mahafali nimepamba shilingi milioni 1.5. Kwa hiyo tunakwenda sawa. Ninafanya kazi ya bei nafuu, ninafanya na kazi ya bei ya juu. Asante sana ndugu mtangazaji. Namba zangu za simu ukitaka kwenye Tigo utapata namba za simu 0716 6464 26. Airtel unapata 0693 187 229. Voda ni 0745 306 555. Ukitaka kunipata katika mtandao wa Facebook utanipata kwa namba ya 0693 187 229. Mtandao wa Pangasherehe, mtandao wa kitaifa kabisa. Ukiingia kwenye YouTube basi Pangasherehe utanikuta Jemima, nipo Ukonga maeneo ya Moshi Bar. Asante ndugu mtangazaji.